Sunday na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inazidi kushuhudiwa kule nchi jirani ya Uganda baada ya uchaguzi mkubwa wa mwaka huu 2026. Ikiwa sasa hivi ni takriban zaidi ya wiki moja tangu uchaguzi kumalizika kule nchini Uganda, kiongozi wa upinzani Bobi Wine bado yupo mafichoni. Wananchi wanaendelea kupinga uchaguzi wa mwaka huu 2026 na hasa ushindi wa Yoweri Kaguta Museveni. Wananchi wamekuwa wakisema ya kwamba uchaguzi wa Yoweri Kaguta Museveni haukuwa wa haki na usawa. Zile kura ambazo zilikuwa zinahesabiwa pale ground ni tofauti na matokeo ambayo yalitangazwa na tume huru ya uchaguzi kule nchini Uganda. Bobi Wine, watazamaji wangu, amekuwa mstari wa mbele kukataa na kupinga matokeo ambayo yalitangazwa ambapo Yoweri Kaguta Museveni ndio alitangazwa kuwa mshindi. Na huku Bobi Wine, watazamaji wangu, akiendelea kuwa mafichoni, hapo jana, watazamaji wangu, kuna habari ambazo tunazipata kutoka kule Marekani ambapo Donald Trump sasa ameanza kuangazia ukiukaji wa haki za binadamu ambao unafanyika pale nchini Uganda, ambapo watu kadhaa wamekuwa wakiuawa, wamekuwa wakitekwa nyara, wengine mpaka siku ya leo wapo vizuizini, wanaendelea kuteswa na kunyanyazwa na serikali ya Yoweri Kaguta Museveni. Pia vile vile, watazamaji wangu, kule manyumbani kwake Bobi Wine mambo sio mazuri kabisa, kwa sababu wanajeshi wanazidi kuvamia kule, wanazidi kumtafuta Bobi Wine. Na watazamaji wangu, siku ya leo Bobi Wine hatimaye ameweza kuvunja kimya kuhusiana na ni nini ambacho kinamshinikiza yeye aendelee kuwa mafichoni na ni siku gani ambayo atajitokeza ili aendelee kuiongoza Uganda itafute nchi mpya na kuendelea kupinga uchaguzi wa mwaka huu 2026 katika jitihada zao za kutafuta uongozi mpya bila kutawaliwa na udikteta, bila kudhulumiwa, bila haya mambo ya ukiukaji wa haki za binadamu ambayo imekuwa ikifanyika chini ya utawala wa Yoweri Kaguta Museveni pamoja na kijanake General Muhoozi. Watazamaji wangu, tunapozungumza sasa hivi General Muhoozi yupo taabani kwa sababu hatimaye yale matamshi yake fika kule European Union, African Union bado haijaweza kuzungumzia kuhusiana na yale mambo ambayo yanaendelea pale nchini Uganda. Cha kustajabisha, mwenyekiti wa AU alimpongeza Yoweri Kaguta Museveni akijua kabisa ni uchaguzi ambao ulikuwa na ghasia, fujo na wananchi walipoteza maisha yao wakati wa kabla na baada ya uchaguzi wa mwaka huu 2026. Sasa watazamaji wangu, mataifa mengine kutoka nchi za nje ya Afrika ndiyo yanaonekana kujali sana wananchi pale nchini Uganda kuliko hata vile ambavyo viongozi wetu hapa barani Afrika wanastahili kutujali. Nataka nikupatie fursa, mtazamaji wangu, usikize ujumbe kutoka kwa Bobi Wine akizungumza siku ya leo kuhusiana na vile ambavyo anazidi kujificha na vile ambavyo anazidi kujiandaa kurudi tena ground kuongoza nchi ya Uganda kwenye maandamano ya amani, kuendelea kupinga utawala wa Yoweri Kaguta Museveni na kuangalia kama kweli wanaweza kufaulu kuirudisha nchi ya Uganda hali ya kawaida, hali ya wananchi kuishi bila wasiwasi, wananchi bila kudhulumiwa na kuteswa na huu uongozi wa udikteta chini ya Yoweri Kaguta Museveni. Kabla sijakuwekea video, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Fellow Ugandans and friends of Uganda all over the world, my name is Kyagulanyi Ssentamu Robert, also known as Bobi Wine, and today is the 24th of January 2026. It's exactly 8 days since I escaped from my own house following a raid that was carried out by the military and police at my home on the orders of Muhoozi Kainerugaba, Museveni's son, and the Chief of Defense Forces. We had gotten earlier intelligence from our friends within the army that he had issued orders to his men to come and harm me. So when we saw them jumping over our fence on the night of 16th January, I somehow escaped from my home and left. That night they didn't enter into our house. They stopped in the compound. 3 days ago, they once again jumped into our fence, hurled profanities to my wife, and threatened to break into my house. That was the second time. Now last night was the third time for them to raid us. They came in hundreds, according to my wife. They broke every door in our house, including those that were not locked. They took away all our documents, from academic documents, land title deeds, and all important documents. They took every gadget Phones, chargers, they took our internet system. They even took all the laptops, including children's school laptops. They also took away our CCTV camera system and destroyed anything that they could destroy, broke glass and cut even our chairs. They put my wife on gunpoint, demanding that she shows them where I was. They even forced her to remove the passwords from her phone and our laptops, but she refused. Well, this and many things that Museveni's regime is doing through his son and his other people are not signs of strength. These are signs of weakness. If Museveni claims that he won the election, why is he panicking? Why is he doing all manner of terrible things? Why is he harassing people? Why is he harassing me and my family? Those are signs of shame. Those are signs of illegitimacy. Now, my message to you, fellow Ugandans, I am not in my home because I still want to be able to speak to you like I'm doing. I'm not in my home because my life is threatened. I take this opportunity, first of all, to thank the international community for the voices that they've raised, but to also encourage them to keep an eye on Uganda, especially at this critical time. To you, fellow Ugandans, this is our country. All this is being done to intimidate us. They've abducted two of my deputy presidents, Lina Zedriga and Jolly Tukamushaba. We don't know where they are. They've arrested Muwanga Kivumbi, my deputy president in charge of Buganda region, and many other comrades to sow fear in us. I encourage you to be strong, to be smart, to be creative. These people are not as strong as they purport, and indeed they are not as smart as they are. They failed to find me for 8 days. I also tell you that we must never give up. Uganda is our country and we must fight and liberate it. I will resurface at an appropriate time to forward our struggle. In the meantime, I'm not home because I'm trying to keep safe, I'm trying to keep alive, and I want to keep communicating to you. We shall overcome, we shall be free. People power, our power.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa kiongozi wa upinzani Bobi Wine ambaye ndio ameathirika pakubwa baada ya ghasia na fujo ambazo zilishuhudiwa kule nchini Uganda, kwa sababu bado kuna viongozi wake ambao walitekwa nyara wakakamatwa na serikali ya Yoweri Kaguta Museveni. Yeye amekimbia, haijulikani mahali ambapo alipo, anajitokeza tu kwa muda, anazungumza na wananchi na anarudi tena mafichoni. Kwa hivyo watazamaji wangu, hatujui ya mambo yatakuwa sawa lini kule nchini Uganda, kama kweli Uganda itakuja kujikomboa kutoka kwenye minyororo ya ukoloni mamboleo. Nchi ya Uganda, watazamaji wangu, ipo taabani kwa sababu hata baada ya kuchukua uhuru kutoka kwa minyororo ya wakoloni, sasa kuna viongozi dikteta ambao wamekuwa wakitumia nguvu zaidi, wanatumia wanajeshi, wanatumia mpaka kuua watu ili waendelee kuulinda utawala wao kama huu wa Yoweri Kaguta Museveni. Hatujui ni hatua gani ambayo itachukuliwa na United States of America baada ya kusema kwamba kuna sanctions, kuna mambo kadhaa ambayo yatakatishwa misaada ama mambo ambayo yalikuwa yanahusiana na Uganda na United States of America yatakatizwa endapo mambo kama haya ya dhulma na ukiukaji wa haki za binadamu yataendelea kushuhudiwa kule nchini Uganda, na hasa mateso na dhuluma ambazo zinaonyeshwa kwenye viongozi wa upinzani kama vile kina Kizza Besigye pamoja na Bobi Wine. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hizi fujo na ghasia ambazo zinaendelea kushuhudiwa kule nchini Uganda. Viongozi wa upinzani wapo mafichoni, bado hakuna dalili ya kwamba hii serikali ya Yoweri Kaguta Museveni iko tayari kuendelea kuongoza kwa amani bila kuleta fujo na kuendelea kuandama viongozi wa upinzani. Mbona wako na hofu kama tu vile ambavyo Bobi Wine amesema, kama kweli Yoweri Kaguta Museveni anajua ushindi wake ni wa haki, aliupata kwa kura za wananchi, mbona basi ako na wasiwasi na viongozi wa upinzani? Mbona basi asiachane na wao waongoze maandamano ya amani kupinga huo uchaguzi wa mwaka huu 2026? Kuna ukweli, watazamaji wangu, ambao unajulikana ya kwamba huu uchaguzi haukufanyika kwa njia ambayo ni ya haki na usawa, na ndio unaona Yoweri Kaguta Museveni na kijana yake wanatumia nguvu, wanatumia serikali, wanatumia jeshi, polisi ili kuendelea kuulinda huu utawala wao. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu.
Na kabla sijatamatisha, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.